Karibu. Leo ningependa kuelezea kuhusu Jetson 1. Hii ni ndege ya kisasa inayotumia mfumo wa vertical takeoff na landing ambao kwa kifupi waga unaitwa kama VTOL. Yaani hapa ikimaanisha kwamba ni aina ya ndege za kisasa ambazo kuruka zinaruka kwa kupaa kwenda juu na kutua pia zinatua kwa usawa kutoka juu kwenda chini. Hii ni tofauti na ndege za kawaida ambazo zinahitaji runway au eneo refu la kuweza kuruka na kutua. Mambo kadhaa ya kuvutia kuhusu Jetson 1. Hii kwanza ni ndege binafsi ya kipekee ambayo kwa kuanzia wanaanza na ndege ya mtu mmoja, lakini tayari kuna mpango wa kutengeneza Jetson 2, 3 na 4 ambazo zenyewe zitahusika zaidi pia kuweza kusafirisha watu zaidi ya mmoja. Jetson 1 ina mfumo wa kipekee wa kudhibiti ndege ambapo inarahisisha uendeshaji wa ndege hizo. Ina mfumo unaomwezesha mtu kuwa rubani ndani ya dakika chache tu. Yaani ni ndege ambayo utahitaji dakika 15 20 kuwa tayari rubani mzuri wa ndege hii. Pia ndege ina kipengele cha kutua kiautomatic kwa usalama zaidi. Kwa hiyo ni rahisi kwa mtu kuiachia mfumo wake kuweza kusaidia katika kutuaji. Na pia kuna swala la ubunifu na uzito. Jetson ina muundo mzuri wa chuma cha pua na nyuzi za carbon, yaani kama teknolojia tunaita carbon. Ni nyepesi na ina uzito wa kilo 85 tu, lakini nje yako ndege inaweza kumbeba mtu mwenye uzito wa hadi wa kilo 95. Ndege hii inatumia betri za kuchaji na inasemekana kwamba betri zinazotumika humu ni zile betri zinazotumiwa na magari ya Tesla. Lakini betri hii ina uwezo wa kuwezesha ndege hiyo kuruka na kutua ndani ya kipindi cha dakika 20 bila kusimama. Kwa hiyo nasema kwamba inaweza, na kwa kasi yake inaweza kukimbia hadi kasi ya kilomita 100 kwa saa. Betri inaweza kubadilishwa au kuchajiwa ndani ya saa moja. Swala la bei. Bei ni kati ya dola 100 hadi dola 150, ambayo tunaangalia ni takriban zaidi ya milioni 250.